الحمد لله الذي يخضع لقدرته من يعبد، ولعظمته يخشع ويركع من يسجد، ولطيب مناجاته يسهر العابد ولا يرقد، ولطلب ثوابه يقوم المصلي ويقعد. جدد التسليم لصفاته مستقيما جدجد، إذا قصد بسوق العبد عمله يقصد. سبحانه كرمه السياح، ولا يحتاج إلى أن يقال جدجد. يجل كلامه من أن يقال مخلوق ويبعد. من شبه أو عطل لم يرشد. ما جاء في القرآن قبلنا، وما جاء في السنة فلم نردد. أما أن تقول في القرآن برأيك فإنك تبرد. أليس هذا اعتقادكم يا أهل الخير؟ أما كيف لا أتفقد العقائد خوفا من الطير؟ إن سليمان تفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد. أحمده سبحانه وتعالى، أحمده سبحانه وتعالى حمد من يرشد بالوقوف إلى بابه ولا يشرد. وأصلي وأسلم على النبي الذي قيل لحاسده فليمدد، وعلى آله وأصحابه، خصوصا منهم أبي بكر الذي لا زال في قلوب محبيه فرحات، وفي قلوب مبغضيه قروحات لن تنفد، وعلى عمر الذي لا زال يقوى به الإسلام ويعضد، وعلى عثمان الذي جاءته الشهادة فلم يردد، وعلى علي الذي لم يزل ينسف بسيفه زرع الكفر ويحصد. اللهم إنا نسألك أن ترحمنا وتغفر ذنوبنا. اللهم عمنا برحمة منك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج كروبنا وكروب آبائنا وأمهاتنا. اللهم فرج كروبنا وكروب إخواننا. اللهم سدد خطانا يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. وأصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي هي معادنا يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ndugu Islam, baada ya kumshukuru Allah Azza wa Jal na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu atuzidishie neema ya siha na afya tupate kumwabudu. Mada yangu kama ilivyokwisha kuelezwa na Ustaz Shekhe wetu maalimu wetu Sheikh Sulaiman ni idhilali njema, na yeye akasema ni fumbo hilo, na tunataraji kwamba tutapata kulifumbua katika kikao chetu hiki. Kwa nini amesema ni fumbo? Kwa sababu idhilali asili yake si njema. Idhilali sio kitu chenye kusifiwa, ni shay'un madhmumun asliyan, kitu ambacho asili yake ni kibaya au ni kitu ambacho hakina sifa, si kizuri, si chema kwa Kiswahili safi. Sasa leo vipi tunasema idhilali njema? Tunasema kwamba kuna baadhi ya mambo inatokea nadra, yanabadilika, yanapewa uso mwingine, na Mtume ndivyo alivyotufundisha hivyo.
Sababu Mtume katukanya tusiwe na tabia ya kuhusudu, na Qur'ani imetukanya hivyo, na Mtume ameelezea kwa kirefu ubaya wa hasad, na inatosha tu kwamba dhambi la kwanza lililosababisha umwagikaji wa damu ilikuwa ni hasadi ya Qabil kumhusudu Habil. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma zala nnasu bikhair ma lam yatahasadu, watu watakuwa katika kheri kila siku maadamu hawahusudiani. Kwa maana kwamba wakija wakihusudiana tu utakuwa katika shari. Katika hadithi nyingine Mtume anasema, innal hasada yufsidu al-amala wal iman, alhasadu yufsidu al-iman kama yufsidu as-sabiru al-asala. Hii hasadi hii inaichafua imani ya mtu kama vile shubiri inavyoichafua asali. Asali ni kitu kinywaji kitamu kabisa, shifaa, lakini ukichanganya kidogo tu na shubiri imeharibika. Sasa na imani ya mtu ndani yake kukiwa na hasad, Sayyidina Muhammad anasema alhasadu yufsidu al-imana kama yufsidu as-sabiru al-asala. Lakini ukienda mbele kidogo tu katika mafundisho ya Bwana Mtume, Mtume alikuwa anasema la hasada illa fi ithnataini, naruhusu kuhusudu katika mambo mawili, au kitabia hasadi inayotakiwa inatakiwa iwe katika mambo mawili tu. Kule tumekanywa, tumeambiwa tusihusudu, lakini huku imetajwa hasad kwamba inawezekana kuhusudu, lakini katika mambo mawili. Rajulun atahu Allahu subhanahu wa ta'ala malan, Mwenyezi Mungu mtu amempa mali nyingi, fahuwa yunfiquhu fi sabilillah, mali ile ikawa anaihalikisha, maanake anaitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukakaa ukamuona namna anavyoitoa mali yake katika sabilillah, ukatamani ingekuwa wewe, ukamhusudu. Wa rajulun allamahu Allahu Qur'anan fahuwa yaqumu bihi anaa al-layl, na mtu wa pili anayefaa kuhusudiwa ni mtu ambaye Mungu amemfundisha kitabu na Qur'an, ikawa usiku akisimama akipiga rakaa mbili, basi atasoma Suratul Baqara yote au atasoma sura tatu katika kitabu cha Qur'an. Huyu akahusudiwa naye, lakini hatusemi hasad, tunasema kughibiti, lianna almu'min yaghbitu walmunafiqu yahsudu. Na mu'min ana sifa ya kuhusudu, lakini hasadi yake inaitwa ghibt, na mnafiki ana sifa ya kuhusudu, ile hasadi ambayo Mtume kaitafsiri sema antatamanna zawala na'mati akhik, ni mtu kutamani neema ya ndugu yako alompa Mwenyezi Mungu imuondokee. Ikiwa unatamani mtu fulani neema yake kesho akipambaukiwa hana, hiyo ndo hasadi yenyewe, na ni ukosefu wa adabu wa hali ya juu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kulli man bata li hasidan atadri ala man asa'ta al-adab asa'ta ala Allah fi san'ihi li'annaka lam tarda li ma wahab fakana min Allah an khassani wasadda alayka tariqa at-talab. Mwenye hekima anasema, mwambie aliyolala na niusudu. Kulli man bata li hasidan, mwambie yule ambaye hapati usingizi, akigeuka huku ananiwaza mimi, akigeuka huku ananiwaza mimi, kwa njia ya kuhusudu. Mwambie atadri ala man asata aladab, unajua umemkosea nani adabu? Asata ala Allahi fi khalqihi, ulomkosea adabu hapo ni Mwenyezi Mungu juu ya viumbe vyake, juu ya ugavi wake. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullah min fadlihi, umemkosea adabu Mungu kwamba kwa nini umempa huyu neema fulani. Asata ala Allah fi khalqihi limadha liannaka lam tarda li ma wahab, kwa sababu hukuridhika wewe na kile alichonimegea Mwenyezi Mungu akanipa. Fakana min Allah, ikawa Natija ya hayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, an khassani, akazidi kunihusisha na neema ile, akanipa zaidi. Wasadda alaika tariqa talab, na wewe amekufungia milango kwa hasadi yako, ukigonga hufunguliwi. Kwa hiyo hasad, ndugu zangu Waislamu, ili tupate kuja kufahamisha kidogo tueleweke katika idhilali njema, kumbe pia kuna hasadi njema ya kumuhusudu mtu kwa njia ya kwamba ingekuwa ni wewe ulichokuwa nacho alichopewa na Mwenyezi Mungu, laitani kama Mungu atakupa kama alivyompa bila ya yeye kuondokewa, ungefanya hivi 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 katika sabilillah. Hiyo ndo hasadi njema, na sahaba ridwanullahi alaihim walikuwa nayo hiyo kughibiti. Sayyidina Abdullah Dhul Bijadain radhiyallahu anhu alikuwa ni kijana, jina lake historia inasema alikuwa akiitwa Abdul Uzza. Baada ya kusilimu tu alikuja msikitini, amevaa kama nguo kama gunia, amekata hivi vipande viwili, kimoja akajifunga shuka, kingine akastiri juu, kwa ule ufukara ulikuwa umemvamia. Akaingia msikitini, Bwana Mtume alipomaliza kusalisha, anaona sura mpya katika waumini, akamuuliza man anta? Abdallah kajibu Abdul Uzza, akasema ana Abdul Uzza, mimi jina langu ya Rasulullah naitwa Abdul Uzza. Mtume pale pale akambadilisha automatic, akamwambia anta Abdullah, wewe sio Abdul Uzza, umekusha kusali na sisi hapa, kisha unajiita jina la makafiri. La, anta Abdullah, wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu. Na kwa nini akaitwa Dhul Bijadaini? Bijad ni kisa ghalidh, nguo nzito kama gunia, kwa sababu alikuwa amejifunga mapande mawili ya magunia, akaitwa Abdullah Dhul Bijadaini, yani mwenye mapande mawili maguo mazito. Na historia imemjua hivyo mpaka kufa kwake. Huyu mtu alikuwa hatari. Siku moja bwana mmoja aliitwa na Mtume akamwambia, andamana nami usiku huu, wewe unanitizamia njia na hivi na hivi. Basi yule bwana anasema, falamma qama rasulullahi ma'i mararna birajulin yusalli wa yajharu bilquran. Bahati nzuri tukapita sehemu tukampata mtu anasali, ananyanyua sauti yake kwa kusoma Qur'an. Faqultu, nikasema hasa mpaka Mtume akasikia, la'allahu muraiyan, huyu bwana anajitia kutoa sauti kama hivyo, maana yake nini? Huenda ikawa anataka watu wapate kusikia na kumuona swala yake namna anavyosali. Mtume akasema la, innahu awwab, huyu ni mnyenyekevu, sio muraiyan. Nani ni mnyenyekevu? Anasema fanadhartu ilayhi, nikamtizama vizuri, ni nani? Fa idha huwa Abdullah Dhul Bijadain, nikamuona ni yule kijana anaitwa Abdullah Dhul Bijadain. Katika vita vya Tabuk ambavyo ni vita vya mwisho mwisho alipopigana Mtume, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasema huyu kijana Abdullah Dhul Bijadaini alikuja kwa Mtume kutaka dua, akamwambia Rasulullah, tumefika katika sehemu ambayo huenda roho ikatoka wakati wowote. Sasa ud'u Allah li an yarzuqani shahada, na kuomba niombee dua kwa Mungu leo nisirudi nyumbani salama, nipate shahada vitani hapa, niende kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akanyanyua mikono akasema, Allahumma inni uharrimu damahu ala al-kuffar, ya Rabbi, mimi naiharamisha damu yake kijana huyu asiimwage makafiri. Ombi ni lengine na dua imekwenda upande mwingine. Akamwambia Rasulullah, labda hujasikia vizuri, ma dhaka aradtu, sikutaka hilo, inma aradtu an tasala Allah liyarzuqani shahada, mimi naomba uniombee dua kwa Mungu anipe shahada nisirudi mzima nyumbani. Mtume akarudi akasema, Allahumma inni uharrimu damahu ala al-kuffar, ya Rabbi, naiharamisha damu yake isimwagwe na makafiri. Alipouliza tena Mtume akamwambia la, idha kharaja rajulun ila almaghazi fa asabathu humma, mtu akitoka vitani kapatikana na homa kali, famata, akafa kwa homa ile, mata shahidan, huyo anahesabiwa kafa shahidi.
Wa idha asqatathu dabbatuhu famata mata shahida, na akidondoka juu ya ngamia wake akifa vitani amekufa shahidi. Maana yake ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kana amepata habari kwamba huyu bwana atakufa vitani, lakini atakufa kwa homa, kwa hiyo atakuwa naye ni shahidi vile vile. Baada ya muda alipata homa kali huyu kijana, homa yake ile ilimpelekea kufariki. Baada ya kufariki, Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud anasema faraaitu shu'latan min ba'id, nikaona kinga cha moto kwa mbali. Fa idha bi rasulillah, nikampata mbele yake yuko Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa rajulain, pamoja na watu wawili. Nikawatizama vizuri watu wawili. Fa idha Abu Bakr wa Umar, nikampata ni Abu Bakr na Umar, Mtume na masahaba wake wakubwa wawili, mawaziri hawa wawili ambao ni wazito katika historia. Wanatafuta nini? Anasema faraaituhum yahmiluna juthmana hadha ash-shahid Abdullah ibn Dhil Bijadain, nikawapata wamembeba huyu kijana ameshafariki na homa, Abdullah, wanampeleka katika mathwahu al-akhir. Walipompeleka katika kaburi lake, nikachungulia vizuri, nikampata aloingia ndani ya kaburi ni Mtume. Yani historia haisemi tu mambo bure bure, haisajili mambo bure bure, kwa maana kwamba wewe ukipata bahati ya kupokewa katika kaburi lako siku ya kufa kwako na mtu mcha Mungu, ni moja katika neema za Mwenyezi Mungu. Ndio maana watu wengine huhusia, nikifa nikoshe fulani, nikifa aingie ndani kunizika fulani, na tabarruk na watu wale wakubwa. Je, unaonaje huyo fulani akawa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio mpokezi wa kumpokea maiti apate kumweka katika sehemu yake ya mwisho. Abdullah ibn Mas'ud anasema fa idha bi rasulillahi dakhila al-hufra, nikampata Mtume ndani ya kaburi anasubiri, anawaambia Umar na Abu Bakar, qariba ilayya akhakuma, nileteeni polepole ndugu yenu. Akaletewa, akamweka katika mahala pake, kisha akasema maneno Mtume akasema, Allahumma inni amsaitu radin anhu farda anhu, ya Rabbi, mimi nimepambaukiwa niko radhi naye na kuomba mridhie. Kwa nini historia hii yote? Anasema Abdullah ibn Mas'ud, fatamannaitu an akuna sahiba tilka alhufra, nikatamani ningekuwa mimi mwenye kaburi lile. Yule alokuwa hai anasema nikatamani ningekuwa bora mimi ndo nimekufa, napokewa na Mtume, wanaonipeleka ni Abu Bakr na Umar, kisha naombewa dua ile. Hii ndo nini? Kuhusudu, lakini kuhusudu kwa njia njema. Sasa je, turudi katika mada yetu ambayo tumeiandaa kwa ajili ya faida yangu mimi na nyinyi ndugu zangu Waislamu. Qur'ani haijataja kilma cha idhilali kwamba ni kizuri isipokuwa katika sehemu mbili tu katika Qur'an, na hata kutajwa kwamba udhalilifu ni mwema katika sehemu hizi mbili. Tutafute microscope, tutafute ndani yake kuna mambo gani, nini message inayotaka kutoka pale, kuna uzito gani katika masala haya, kuna habari gani katika jambo hili na lile ambalo ndani yake kumetajwa idhilali. Kila ikitajwa idhilali unakuta kwamba imetajwa katika njia ambayo ghairi mamdu. Allahu Ta'ala asema katika suratul Qalam, katika suratu Al-Qalam, yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah waqad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Hapa Mwenyezi Mungu anasema siku ambapo watu siku ya Kiyama kishatoka katika makaburi yao, kila kitu kikaonekana uhakika wa mambo, wakatoka mbio wakasimamishwa mbele ya mahshar. Fatajalla rabbul alamin amama nnasi ajma'in. Siku hiyo Mwenyezi Mungu atafanya tajalli mbele ya wote. Tajalli ni istiradhi yake Allahu azza wa jalla kuwa mbele ya waja wote kutoka Adam mpaka binadamu wa mwisho alowaumba mbele yao. Na siku hiyo ni siku nzito. Allahu subhanahu wa ta'ala awaambie sasa, sujuduni kunisujudia mimi.
Yudauna ila sujud, waimizwe waambie haya sujuduni. Watu wote walikuwa wakisujudu huku ulimwenguni watasujudu mbele ya Allah. Wale walikuwa hawasujudu wakitafuta njia ya kusujudu wanaanguka kiusouso, wanaangukia nyuso zao, alama ya kwamba huyu alikuwa akimsujudia Mola wake, huyu alikuwa hataki kumsujudia Mola wake. Kwa hiyo mwenye kusujudu ulimwenguni anasujudu mbele ya Mwenyezi Mungu, alokuwa hataki kusujudu mgongo utakuwa haupindi mbele ya Allah, anaangukia kiusouso. Tena Mwenyezi Mungu anasema khashiatan absaruhum tarhaquhum dhilla, nyuso zao zina uoga na udhalilifu uko juu yao. Siku gani hiyo? Siku ya Kiyama. Tadhakkar wuqufaka yawma alhashri uryana mustawhishan qaliqa alahshai hayrana. Tadhakkar wuqufaka yawma alhashri uryana, anasema ikumbuke siku hiyo ya kusimamishwa mbele ya Mola wako ukiwa uchi. Tadhakkar wuqufaka yawma alhashri uryana, umesimama kama ulivyozaliwa. Bibi Aisha akachukua mikono yake akaficha macho yake akamwambia Rasulullah, rijalun wa nisaun yanduru ba'dhum ila ba'd. Ina maana siku hiyo wanaume na wanawake wanatizamana wao kwa wao. Akamwambia Mtume, ya Aisha, al-amru akbaru min dhalik, al-amru akbaru min an yandhura ahadun ila ghairi, mambo yatakuwa mazito kuliko mtu kujishughulisha kumtizama mwenzake. Wala sisemi watu siku hiyo watu watatizamana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa idha, katika suratu Abasa, fa idha jaat as-sakha yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kila mmoja atakuwa na jambo lake linalomshughulisha. Fa idha jaat as-sakha, ule ukelele wa kiyama ukishafika, basi kila mmoja atakuwa anamkimbia mama, anamkimbia mtoto, mume anamkimbia mkewe, mke anakimbia watoto, kila mmoja na jambo lake la kujishughulisha. Litadhakkaru wuqufaka yawma al-hashri uryana mustawhishan qaliqa al-ahsha'i hayrana والنار تلهب من غيظ ومن حنق على العصاة ورب العرش غضبانا. اقرأ كتابك يا عبد على مهل فهل ترى فيه حرفا غير ما كان. فلما قرأته ولم تنكر قراءته وأقررت إرفان إقرار من قرأ الأشياء عرفانا. نادى المنادي نادى المنادي خذوه يا ملائكتي wamdu biabdi asa linnari atshana. Hii siku hii ni nzito. Basi Mtume sala salam amesema udhalilifu ndio utakaotawala katika nyuso za watu ambao hawawezi kusujudu. Dhilali sio njema. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika haki ya wanafiki walipozungumza maneno ya ukosefu wa adabu mbele ya Mtume, yaquluna la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall walillahi al-'izza walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Allah anasema wanafiki wanasema tukifika Madina tutawatoa sisi wenye nguvu wale wadhalilifu. Ni matusi makubwa kwa mbele ya Mtume na masahaba. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema kuhusu udhalilifu pia, qul illahumma malikal mulki tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Ya Rab, unamfanyia, unamnyanyua unayemtaka na unamdhalilisha unayemtaka. Idhilali sio njema. Katika aya nyingine, katika haki ya Balqis anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokaa na mawaziri wake akamwambia, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wakadhalika yaf'alun wa inni mursilatun ilayhim bihadiyya fanadhiratun bima yarji'u almursalun falamma jaa Sulaiman qala antumiddunani bimal fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun irji' ilayhim falanatiyannahum bijunudin la qibala lahum biha walanukhrijannahum minha adhillatan wa hum saghirun. Kila dhalil na kwa saghir. Kwa Idhilali mahala popote inakuwa madhmum. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika haki ya Bani Israili, wakamwambia Musa, ya Musa, lan nasbira ala ta'amin wahid fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair ihbitu misra fa inna lakum ma sa'altum wa duribat alayhim adh-dhillatu wal maskana wa ba'u bighadabin min Allah dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighayri al-haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Wakapiga udhalilifu na ufukara na unyonge juu ya vichwa vyao, kwa sababu hawakuyataka ambao Mungu amewapa, wakataka yao. Bado udhalilifu kila sehemu unataja kwamba si kitu chema, na mtu ajikinge kwa mdhalilifu mahala popote isipokuwa katika sehemu hizo mbili. Sasa ni sehemu gani ambazo Mwenyezi Mungu kataja kwamba udhalilifu ni mwema katika sehemu hiyo, na ni kwa nini tunatakiwa tuivae sifa hiyo mahala hapo? Udhalilifu ni mwema, Mwenyezi Mungu ameutaja katika Suratul Maida aya ya 50, akasema ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allah biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunah adhillatin 'alal mu'minin 'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim. Aya hii ndani yake kuna ibara, na itatosha kwamba Mwenyezi Mungu akitupa ibara hizo tutabadilisha maisha yetu. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, na Sayyidina Abdullah anasema ukisikia Mwenyezi Mungu anaita ya ayyuhalladhina amanu, basi fa'awi sam'ak, ahifadhi masikio yako vizuri, yake attention upate kusikiliza. Fa imma khairun ya'muru bihi Allah subhanahu wa ta'ala, lazima kutakuwa na jambo la khair unataka kuambiwa, au sharrun yanha, au ni jambo baya Mungu anataka kukukataza. Ukisikia mahala popote katika Qur'an Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, moyo wako, masikio yako, wewe mwenyewe mzima, pulika vizuri upate kusikia madha yaqulu Allah, Mungu anataka kusema nini. Sasa Mungu alipotuita kwa unwani ya imani, ya ayyuhalladhina amanu, tuambia man yartadda minkum an dini, yeyote atakayeacha dini yake akaritadi, akaitupa, akaidharau dini yake, fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum, basi baada ya muda mchache hamumdhuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu atawaleta watu. Hao watu Mwenyezi Mungu atakuwa anawapenda sana. Ana uwezo wa kukubadilisheni akaleta viumbe vingine ambao Mungu anawapenda hao viumbe hao. Kwa nini anawapenda? Wayuhibbuna, na hao watu watakuwa wanampenda Mwenyezi Mungu. Kuna ulama ulijtimaa wanasema hata katika maisha ya wanadamu kuna nukta inaitwa nuktatu taayush, point ya watu wapate kuishi vizuri. Ukitaka kuishi na mwenzako vizuri, kuna maslaha inaitwa maslahatul mutabadala, maslaha ya kubadilishana. Ukitaka kupenda, ukitaka kupendwa, anza we kupenda kwanza. Lakini masala mengine, wengi katika wanadamu hutaka kupendwa, wenyewe hawapendi. Sasa wewe hutaki kupenda, utapendwa vipi? Wewe hutaki kuishi na watu vizuri, wewe unataka kila mmoja kufanyie vizuri vipi? Wewe hutaki kutoa, vipi wewe unataka kupewa? Wewe hutaki kuishi na watu katika upande mwema, vipi unataka watu wasikufanyie maovu yoyote katika ulimwengu? Lazima kuwe na maslahatul mutabadala. Izra'il hub tahsudul hub, nasema panda mapenzi utalima, utavuna mapenzi. Sasa Mwenyezi Mungu anasema sifa mbili hizi zitakuwepo, yuhibbuhum wa yuhibbuna. Hao watu ambao Mungu atawaleta, Mungu atakuwa anawapenda na wao wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha sifa yao kubwa waliokuwa nayo, adhillatin ala almu'minin. Sasa udhalilifu hapa umesifiwa, uko kote umecrash. Mwenyezi Mungu akauponda udhalilifu, akauzungumza kwa sifa mbaya, akaudhalilifu kwamba upo katika juu ya watu waovu tu. Lakini hapa mbona kwa watu ambao Mungu anawapenda na wanampenda, anasema adhilla, ni wadhalilifu kwa waumini.
Kwa maana kwamba udhalilifu na huruma na ile hala ambayo inatakiwa mtu awe makini, mpole kwa wenzake waumini, ni asasi ya maisha ya Waislamu wao kwa wao. Na hii tuitafute, tutapata imekosekana. Imekosekana Muislamu kuwa dhalili mbele ya Muislamu mwenzake. Achilia mbali ile tafsiri ninayokupa ya hasad, nikakwambia nini maana ya hasad ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Na hapa tukiingia hatusemi hakika na majazi, hizi ni bahari kubwa za ulama, lakini tu tunakitafuta kilima cha adhilla kimekuja kusifiwa mahala hapa, kwa maana kwamba waumini tunatakiwa sisi kwa sisi tuwe na sifa ya udhalilifu kati yetu. Udhalilifu huu si utafsiri kwamba ni udhalilifu wa kudhalilishana, upole, adhilla. Unakuwa kila mara wewe juu ya Muislamu mwenzako unampa haki zake anazozihitaji, una sacrifice haki yako sometime kwa ajili ya maslaha ya Uislamu, unajidunisha mbele yake. Man tawadha lillahi rafaa. Na Bwana Mtume aliona mifano mingi katika haya, kwa sababu yeye mwenyewe alihimizwa awe baridi kwa Waislamu. Mwenyezi Mungu akamwambia katika Suratul Hijr, wakhfidh janahaka lilmu'minin, ewe Mtume ukunje au ulaze ubawa wako kwa waumini. Mwenyezi Mungu anafanya tashbihi ya mwanadamu, kamshabihisha mwanadamu kama ndege mwenye mabawa. Na ndege anapokuwa anataka kuruka au anapokuwa sehemu ya juu, huwa mbawa zake amezitanua na anazitumia. Sasa ile uluwi yake ni kama kibriai ya mtu na dignity yake alivyokuwa juu. Sasa akitaka kuwa chini au ukimwona ndege amekunja mabawa ataanguka tu, lazima atakuwa chini. Control yake itakuwa mabawa kisha ya control vizuri. Sasa unatakiwa uyakunje, uyalaze mabawa yako, kwa maana kwamba ujilete chini, au kwa maana kwamba uwe rahimu kwa wenzako. Sasa Mtume anaambiwa hivyo, wahfidh janahaka lilmu'minin, ukunje ubawa wako ewe Muhammadi kwa waumini. Katika aya nyingine katika suratu Shuara Mwenyezi Mungu anamwambia wa andhir ashirataka alaqrabin wakhfidh janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, wahofishe watu wa nyumbani kwako, kisha likunje bawa lako kwa Waislamu wanaokufuata. Na Mtume alikuwa akiishi nao hivyo, ubawa wake akiukunja, hakuwa mkali, alikuwa rahim. Hata Qur'ani ikamsifu, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Alikuwa hivyo Sayyiduna Rasulullah kwa waumini, mpaka akasifiwa tena katika Qur'an kaambia Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada. Hizi ndo sifa zetu, yabtaghuna fadla. Hizi ndo sifa zetu Waislamu, sisi kwa sisi ni wadhalilifu kati yetu, tuna huruma kati yetu. Hebu tuitafute hii sifa ya udhalilifu kati yetu, kweli ipo? Bali mimi kwa maoni yangu machache tu, Muislamu anapokuwa dhalili kwa Muislamu mwenzake, yule Muislamu humwona huyu mtu ni mjinga, humwona ni mpumbavu, humwona ni mshamba. Kwa tafsiri nyingi tu akampa, hili jitu halijui kitu, hili jitu limekuja anajidunisha, mnyonge, hasemi kitu chochote, hatetei haki yake au hafanyi jambo kadha. Maanake zile sifa za idhilali kwa ndugu zako Waislamu zikiwepo, wewe unaonekana hufai kabisa katika mujtama. Sayyidina Muhammad alipata watu wawili wanagombana, mmoja wao akawa anamtukana mwenzake, anamtukana, anamtukana. Yule bwana anamwambia asalamu alaik, amani iwe juu yako. Yule akipigwa salamu anapiga tusi, anamwambia nyoko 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 kadha kadha kadha, yule anamwambia salamu alaik. Sasa Mtume yuko pembeni anacheka. Sahaba akamwambia Rasulullah, unachekea nini? Mtu anatukanwa?
Akamwambia siwacheki wale, kuna malaika pembeni. Yule mwenye kutukana, kila akitukana yule malaika anamwambia anta ahaqu bidhalik, wewe ndo una haki ya matusi hayo kuliko huyu unayemtukana. Na yule akisema salamu alaika, anasema la bal anta salamu alaika, anamwambia bali wewe ndo salamu alaika, huyu hana salamu yoyote. Sasa Mtume anacheka yale, anacheka ile malaika wanavyomjibia. Yule akitukana malaika analichukua anasema anta ahaqu bihadha, wewe una haki ya hayo kuliko huyu. Yule akimwambia salamu alaika, yule malaika anamwambia la bal anta salamu alaika, huyu haimfai salamu. Kwa nini? Yule alikuwa dhalili kwa ndugu yake, akiona huyu anasema la ilaha illa Allah, ni muingie mwilini, nifanye nini? Nimjibu, nimpe kilo 2 kwa kilo? Abadan. Akajidunisha. Ndio Allah anasema wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu.